Naitwa Saidi, natokea kwenye simu. Mimi napenda sanaa kutoka hapo mdogo, lakini sijawahi kupata fursa ya kukutana labda na mtu au kwenda kuibua sehemu ile shuleni, kwa napata hizo fursa shuleni na sehemu nyingine. Nimejikuta tu kwa sababu kwanza ipo kwenye damu. Sijashawishiwa na mtu wa kwanza, napenda nikutangaza zile klipu, nikiangalia movie napenda kuiangalia kwa makini. Sanaa sio uhuni kama unavyodhania, ila vile utakavyochukulia ile sanaa basi ndio hivyo hivyo watu watakuchukulia. Kama utaipeleka kiuniuni, watu watakuchukulia kama wewe ni muuni, lakini kama utaipeleka vile kama ilivyo, basi sasa ni kama utakuchukulia muuni. Natamani kuja kuwa msanii mkubwa tu, niwe kibongo, niimbe kama Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper. Sana nayempenda nimempata sana ni wawili, Gabo na Gedi, kwa sababu kwanza wale wanajua, na ukifanya kitu ukikiangalia unakielewa na hakikuishi hamu pia. Nikutana mitandao karibu wananitizama katika mitandao ya kijamii, nikutana mitandao karibu wananitizama, wananifahamu, kwanza nitajisikia faraja, na mimi tayari damu yangu ishajua kama mimi nafanya kitu fulani. Najua wakienda sehemu yoyote au kwa sehemu yoyote lazima watanisifia, au limetokea labda tamasha yoyote na imani kama wanajua mimi ndugu yangu uko hivi uko hivi, anaweza kufanya kitu moja mbili tatu hivyo, lazima na mimi nitakuwa nishatoboa au nishapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwanza natoa mfano hai kwangu mimi hapa. Mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo, kwanza nilikuwa na aibu, nikasema nikifika kule shule nitaanzaje au nitafanya fanyaje, lakini vile mwanzo nilivyoingia tu nikaona kumbe kitu kirahisi ukiwa na nia, moyo usiwazi, basi ni kitu kirahisi sana. Changamoto ambazo zipo kwenye sanaa ni pale mtu anapewa ile sini ashuti, alafu anakuwa anafanya yaani analeta ile masihara, au anakuwa haipo serious na kile kitu. Director labda kasimama anakuambia labda serious action, yeye anacheka. Ushafahamu? Ile bado ni changamoto, yaani ile ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kwa ile pale anakuwa anatukatisha pia sisi tamaa au anakuwa anatufurisha. Yaani labda tumepewa kazi labda ya wiki moja, kuna baadhi ya watu wataifanya itaenda hata wiki ya mbili au wiki na zaidi. Yaani hizo ni changamoto. Mimi tu kama niambia bwana, kama umeamua kuingia katika tasnia hii ya sanaa, basi ni muhimu ufike mbali, uwe serious, ujitoe, ushafahamu? Ehe, na usikilize kile kitu ambacho unaelekezwa.